Mwambie hivi John, naweka mikono hivi, John mtoto wa Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mzee Shein, Dr. Shein, kabla mjaanze hizi kampeni, na waomba kama mlisambaratisha mafisadi kwenye miaka yenu mitano, miaka mitano hii inayokuja msambaratishe mafisadi kwenye kiwanda cha muziki. Viwanda vyote mafisadi mmesambaratisha, mpaka mengine akakimbia nchi. Sasa kwenye mziki pale kuna watu kama wawili hivi wana vichwa kama matikiti. Haiwezekani taifa eti mtu anatapeliwa mbele ya naibu waziri, alafu huyo huyo kiongozi wa BASATA anasata mkataba, anamwambia eti ile jizi, anamwambia hivi, oya nakulipa hela yako, lakini ole wako ongea na vyombo vya habari kwenye taifa huru. Kuna uhuru, kuna uhuru gani? Huyo Meshaki, huyo mtoto aliye Madam Rita kamsainisha kwamba mbele ya huyu Mwingereza huyu, unamwambia eti mtoto asiojiwe, asitoe siri, analipwaje? Huo ni udikteta gani? Baraza la Sanaa kuna watu wengi sana pale, lakini kuna innocent people wako pale, lakini huyu Mwingereza huyu ndio maana narudia, eti kuna siku ananiambia hivi, afiche huyu, ambia wewe ni mburula, una kichwa, huwezi ukanituma mimi nimsafishe mtu mwizi, huwezi. Na ndio maana nilishawahi kukaa hata na watu nikamwambia, hii sanaa inapoelekea watu watakuja kupigana tanchi. Nafikiri tanchi mnaelewa maana yake. Na ndio maana hata mimi nimetoka kanda ya Ziwa nimekuja hapa na ninaondoka sasa narudi Tanzania kanda ya Ziwa. Tutakuja kufikia hatua kupiga tanchi. Siwezi kukuona unaninyanyasa hapa alafu nikakuona kama nitakupitia kama upepo. Hatuogopi tena. Yaani hatuogopi tena. Na ndio maana hizi mpaka mdogo wangu Diamond mpaka anakonda, mnamnoga sometimes anapauka mara ananawili. Sio, umeelewa vizuri? Huyu mdogo wangu Diamond nawaambia leo ni mdogo ambaye ni mwanaharakati na anapenda maendeleo. Nini? Diamond anapenda maendeleo na hapendi wasanii wanyanyaswe. Tu alichobugi ameyakaribisha pale. Hilo ndio namwambia ndio kosa kubwa ulobugi. Na ndio ninachowaambia wasanii eti wanatamani eti wanadanganywa eti wewe ni brandi, eti YouTube nenda Marekani nenda. Ndio maana John hakupigiwa, hakupelekwa na wapambe wakati anagombea rais. Alafu alipokuwa tu rais wa Tanzania hajaitamani Marekani wala Uingereza kwa sababu alitaka haki. Ndio maana naambia wasanii msanywe na Ulaya. John mpaka leo anaijenga nchi kwa jasho letu hapa hapa, kwa kodi zetu hapa hapa, na hajapanda ndege kwenda Ulaya. Leo msanii unadanganywa eti kuna eti viewers kwenye YouTube nini, halafu mwisho wa siku una kitu. La mwisho kwamba John mtoto wa Josefu Magufuli, na kuomba mzee wangu, una uchaguzi kwanza ulishashinda, wala una mpinzani wala hakuna cha kampeni. Na nilikuwa natamani kabisa hata zisiwe kampeni za urais, sababu ulishashinda tayari. Mwenyezi Mungu ameshakupa tena miaka.